Asanteni sana, asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share ili napoenda kuweka video na kuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na duniani mzima bila kuegemea saidi yote ukabila, siasa wala dini. Ann Njeri ameshindwa kufika katika ile National Assembly Finance Committee team ambayo huwa inachunguza mambo na watu ambao maybe pesa zimeweza kupotea ama utata wowote ambao unaweza kuwa crime chochote kile wewe ukiweza kufikiria, wanga wanachunguza na kutafuta ukweli. Leo ameshindwa kufika, Ann Njeri ameshindwa kufika pale. Amesemekana kupitia wakili wake Ombeta ya kwamba amekuwa mgonjwa. Ann Njeri amekuwa mgonjwa, samahani, na hawezi tembea. So ni mgonjwa sana na hawezi tembea, hangeweza kufika katika ile National Assembly pale ili aweze kuweza kuhojiwa kuhusu sakata. Kwa wale ambao ni mara ya kwanza, tunazungumzia Ann Njeri ambaye aliweza kupatikana na ile sakata ya bilioni 17 ya kuagiza mafuta kutoka Ulaya na kufika katika poti zetu pale Mombasa. Kufika pale hana document ya, hakuwa na permit pia ya kuagiza mafuta kiasi kama kile. So pale katika National Assembly walikuwa wamekaa pale, wamenukuu mambo mbili tu ambayo walikuwa wanataka kujua ya kwamba hizi pesa kama walilipa cash, wanataka kujua zilipitia airport gani. Ni airport gani zilipitia, ni ya Kenya Mombasa, ni gani Jomo Kenyatta, Wilson, zikielekea kule zilifika aje, na kama ni bank, ni banki gani ambayo pia iliweza kuidhinisha kiwango cha pesa kama zile. So walikuwa wanataka ni marisiti waweze kuangalia hizi pesa ziliweza kufikia aje, ama huyu mwanamke amekuwa kwa muundo mmoja amekuwa bilionea ambaye ameweza kukua na bilioni 17 kuagiza mafuta. Katika zile video ambazo tumekuwa tukizungumzia, kulikuwa na utata kidogo. Ukiona mtu ananunua mafuta ya bilioni 17, hauwezi kuwa ati wewe uko worthy 20 billion. Lazima ukuwe uko 100 billion, yani uko sawa, kwa sababu kuagiza ama kuwekelea kitu katika biashara na unaekelea kwa fedha nyingi sana si jambo la kawaida. So kulikuwa na utata mwingi sana. Tunajaribu kuto kuegemea side yote ya serikali yake ama pia kampuni ya Galana ambayo inasemekana mafuta ni yake kutoka serikali. Hatujajua ukweli. Sakata bado inasakatwa. Lakini leo Balala ambaye ni Secretary General wa UDA, wa chama cha UDA, ameweza kuzungumza akasema ya kwamba ni zile pesa ambazo ziliweza kuibiwa ama kuporwa katika serikali ambayo iliweza kupita, pesa ambazo mliweza kusikia ambazo ziliweza kutokea kwa kutoroka ama kupotea kwa usiku mmoja. So ni sakata ambayo inasemekana ya kwamba Uhuru Muigai Kenyatta ako ndani na Raila Amolo Odinga ni mhusika mkuu. So katika hii sakata imeweza kutokelezea mafuta, tuliona Raila Amolo Odinga aliweza kuruka wa kwanza kabisa akasema nataka kujua ni nani mwenye mafuta. Na kukaa siku mbili tatu Uhuru Muigai Kenyatta ameshajua kuna kanisa kule Ukambani, alikuwa anataka kusupport Azimio na anasupport Kalonzo Musyoka. Ni coincident gani ambayo iko pale? Ni fiche fiche gani hii ambayo ni nini hii wanaficha? Mwanamke amegonjeka at once, alikuwa so strong, sasa amegonjeka na hawezi tembea, kwa hivyo hangeweza kufika katika ile National Assembly because atafika atatuelezea nini? So wacha tunamuombea apone kwa haraka, lakini bado tunamhitaji na tunaomba asiweze kupotea, kwa sababu kwa njia kama ile huu mwanamke anaweza potea, na akipotea tena tutajua amepotea through serikali, amepotea through wale ambao walimtuma, kwa sababu lazima afanyiwe uchunguzi wa ndani kabisa. Wanahabari nao huanga wanachunguza kwa undani sana, kwa sababu vyombo vya habari ziliweza kufika mpaka katika nyumba ya mama ya Ann Njeri. Yani anakaa nyumba ya mbao, hajajengewa. So waliomtumia Ann Njeri hawakutumia akili, walitupa mbao kwa sababu waliendea mtu ambaye ako chini sana, mtu ambaye hata hajulikani, hawezi kuwa na kiwango cha pesa kama zile. Ni mtu ambaye hata kwa kuonekana onekani kama anaweza kuwa na bilioni 17. Hata kama ndio kuna matajiri ambao hawajionyeshi, wanavaa kimaskini, maybe anaweza kuwa ni yeye mmoja wao, hiyo yote hatujui.
Lakini jambo lingine, yani hajaijengea mama yake, hajui mambo na risiti, hajui mambo na permit ya kwamba mafuta yanaweza kuja through permit. Huu mama amepotea. Wakisema ni serikali, mi siamini ya kwamba mafuta ni ya serikali hata kidogo, kwa sababu mbona basi yaweze kushikiliwa na ma-CS wawili? Murkomen anahusika zaidi sana kuzungumzia pale, waziri wa transport, because anahusika na mambo na transport, na waziri wa energy ambaye ni Chirchir. So hao wawili mbona waseme mafuta si ya mama, kama huyu mama ndiye ametumika na serikali kuleta yale mafuta nchini Kenya? So hii ni dhahiri shahiri, hizi ni zile pesa ambazo zilikuwa zinapotea, ni zile pesa mlikuwa mnasikia zinabebwa na magunia na zinatoroka. Ni kumaanisha utawala wetu nchini Kenya hatujawacha kuwa watu ambao ni corrupt. Pesa za wananchi zimepotea. Uhuru Muigai Kenyatta aliweza kuzungumza kwamba awachiwe sasa lawama, asipatiwe lawama yote. Serikali ifanye kazi, yeye alishatoka. Lakini tuongee ukweli, tushikane tu hapa hivi, tukusanyike kama Wakenya na tuongee kama Wakenya. Hawezi toka hii kesi, hawezi toroka ya kwamba alituachia Kenya ikiwa mzuri tena hivyo sana. Sahii manyumba zinabomolewa. Sahii mashamba watu wanafukuzwa kwa mashamba zao ambazo walijenga maka mashule. Hizo shule hazikujengwa kwa mwaka moja. Kwa hivyo katika utawala huo wa miaka 10 kuna mashamba ambayo pia yalipeanwa, mashamba yakaenda yakajengwa. Sahii watu wanabomolewa manyumba kwa sababu zimejengwa kwa shamba za wenyewe. Yote yanaekelewa ni mzigo wa William Samoei Ruto. Sahii serikali imezungumza through Rigathi Gachagua, akasema ya kwamba pahali tuko pahali pabaya kabisa, na niposa wanga napenda sana Rigathi Gachagua amezungumza akasema ya kwamba serikali iko pahali pabaya sana, tulikopa madeni international na local pia, tuko na deni mpaka za benki zetu nchini Kenya. So ni kumaanisha pesa lazima zilipwe, lazima wajaribu kubalance deni inalipwa na Kenya wanataka maisha ambayo ni cheap, wanataka mafuta cheap, wanataka masomo ya bure, wanataka affordable housing, wanataka barabara mzuri, wanataka kila kitu mzuri, na mabilioni ya pesa yaliweza kupotea. Mimi wanga na hate sana the second term, na ndiposa hata wanga naomba sana ikiwezekana kila mtu anakaa term moja anaenda. So William Samoei Ruto 2027 akuwe anafunga virago, atufanyie Kenya anatufanyia, akienda akiendanga, kwa sababu hiyo term ya pili ndio inaleta utata mkubwa sana. Watu wanajua hapa mimi sitarudi, ama kama nitarudi through watu wengine hata kuwa so inabaki ni kuchukua, ni kuchukua, wakienda wakiendanga. So inabaki Kenya inaporwa kwa njia kubwa zaidi, na ndiposa unaona William Samoei Ruto haelewani kabisa na aliyekuwa rais Uhuru Muigai Kenyatta, na waezi elewana hata kidogo, because wanajua waliachiwa serikali ambayo haina pesa, na kuprovoke wanafeel wanaprovokiwa ya kwamba sasa angalieni maisha yako juu kuliko jinsi ambavyo mlikuwa mnasema. Sasa kama mlienda na pesa mliachiwa empty coffers. Msema kweli anasemanga empty coffers, mtafanya nini? So ni maoni yangu tu, serikali ziwe ni term moja, ukienda unaenda. Afadhali waibe tu kwa term moja kuliko kuiba za term mbili. Unakuja una waste time miaka 5, miaka hiyo ingine ni kupora, ni kupora, ukijua unakaa pale for 10 years ukienda. Sisi ni Wakenya tunajuana. So hatuwezi sema ya kwamba Uhuru Muigai Kenyatta ako so clean kwamba ati anaweza sema ya kwamba asiweze kulaumiwa. Ako ndani ndani ndani. Kama serikali angekuwa ameiwacha pahali pazuri tungekuwa tumeshajua, lakini amewacha serikali ikiwa na corruption. Watu wenye wanajua Nairobi, corruption ni kubwa sana, corruption mpaka kuchukua passport. So hata fadhali hii tunaambiwa kuchukua passport ama ID ni ngiri 2, lakini tuongee ukweli, watu wenye wamechukua mapassport wakiambiwa hapo wainue mkono waseme walichukua na zile pesa ambazo wanga zinaandikwa ati ngiri 7, watasema ni uongo kabisa. Zilikuwa zinachukuliwa na pesa nyingi sana. Lazima ungeongezea kitu ili passport yako iweze kutokelezea. Document yako yote lazima utoe pesa za kupush document. Chai, unatoa chai, unatoa nini ya kupush because huyu na huyu wanajuana na yule. Watu wapati number plate za gari. Yani serikali haijaharibika for this time, ni kuendelea inaendelea, ni kama tu gurudumu.
Unless tuikate to join kitu ingine hapo hivyo tukarabati, lakini for this time ni kubaya. So I wish you all the best. May God bless you so much kwa kuwa hapa. Kama uko na maoni mengine tofauti na haya, na kuomba uweze kusubscribe, like and share, ili napoenda kuweka video na kuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na duniani mzima bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini. Ich wünsche euch alles Gute. Auf Wiedersehen, bis zum nächsten Mal. Ciao.